Nifaa ile. Unaelewa? Nalichukua lile begi, nalivuta lile begi zito.
Mm.
Lina nini nini? Nalivuta mpaka chini, nasikia pakacha. Hii nini? Nafungua zipu nakuta 60,000 ziko juu. Noti.
Randi.
Randi. Nikazitia katika boksa. Kuangalia kuna mifuko imepikiwa yote, kila mfuko mmoja ndani una 2,000
Randi.
randi, lakini kwenzi zile, lakini imepikiwa katika mifuko, vifuko vile, unanielewa?
Mm. Mifuko Mm. Change change yani.
Chenji chenji.
Mm.
Mimi kubeba tapu kutoka hapa chini mpaka hapa kubeba siwezi, unajua chenji nzito afu nyingi katika lile begi, begi kubwa hivi, unaona, afu mimi mgonjwa, nikaanza kuliburuza mpaka katika ile tobo, unaelewa?
Uwezi. Mm. Mm.
Polisi ile pale unatazamana nayo, lakini polisi wako na bize zao.
Mm. Mm.
Mimi nikatoka, nikatia mkono, nikalitoa lile begi. Kulitoa lile begi, nikaliburuza lile begi mpaka mbele, basi nikaita njoeni bebeni ile begi. Kulibeba ile begi hawawezi, kabidi nao waliburuza watu wawili mpaka katika pipa ya takataka. Nikamwambia mwageni, mdondosheni pipa takataka, mdondosha mlitia mle, tieni takataka humo.
Mm.
Kutaka kuliburuza ile pipa, nikaona hii tutakamatwa na ile pipa.
Mm.
Kwa hiyo hapa tufanyaje? Nendeni mkamwite Juma Gija Gija.
Mm.
Juma anasherehekea mambo ya wizi, kwanza bonge la mtu, afu boxer, afu anakolola, afu huyo tasa anaweza usiku mwamshe tu, kuna dili gani yeye kashakuja.
Mm. Mm.
Umeelewa bwana?
Mm.
Nikamwambia nendeni mkamwite Juma. Bali kwake basi mnapajua baba gari anakuita iko sehemu fulani.
Mm.
Yule Juma kule kushtuliwa kaja mbio na gari mpaka pale.
Mm.
Nikamwambia Juma, bwana kuna begi la hela huko. Hilo hapo. Alidondosha ile pipa akalitoa. Juma ana nguvu juu juu.
Mm.
Akafungua boneti akalibeba peke yake tena akaliweka kuliweka ile Corolla imekaa hivi. Juma anasemaje? Hii gari ishakuwa hivi na tukikaa watu wanne difu utagusa chini, utagusa chini.
Chini.
Kwa hiyo hapa apande mtu mmoja, watu wawili mje na miguu. Na maana mtu mmoja hapo mimi nipande mimi.
Mm.
Mimi ndio nilofanya kazi na mimi ndio mgonjwa.
Mm.
Ushanielewa? Kabidi nichukue ile gari. Wajibu kuja anambia vipi twende kwangu? Nikamwambia
Sigara wakati nazo umeshazingiza kwenye gari nazo pia.
sigara tushatia ndani ya gari.
Mm. Mm.
Umeona? Na zile sigara zingine zile mimi nimeacha tena.
Mm. Mm.
Pale pale chini zinatapakaa.
Mm.
Lakini kwa ndani baada ya kukuta hela zile tulizotoa zile tumetia nazo vile vile.
Mm. Mm.
Mpaka kule nyumbani. Kwa nyumbani bwana Gija Gija kikili kikili ili kikili katika ngazi mimi apate nalo mpaka getini kwangu mimi na kafeti ya tatu. Ingiza ndani watu mingi. Kwa sababu mfuko wa kwanza 2,000, mfuko wa pili 2,000, mfuko wa tatu 2,000. Nikamwambia yeye inakuhesabu hii 2,000 mbili, hii hesabu tu mifuko iko mingapi?
Mifuko yote 2,000 mbili tu hii. Mm. Mingapi?
Kuhesabiwa mifuko iko 145. Umeelewa?
Mhm.
Tukaiweka. Tukasubiri kesho kukuche.
Kucha wale wanzeni sasa.
Wenzangu sasa wamekuja na miguu huko. Sasa wanapojua kwangu wamekuja wamegonga, nimewafungulia, tulieni hapo.
Ah. Mm.
Haya, nikatoa mifuko kama miwili kwanza, nikamwambia bwana Juma Gija Gija hii 4,000 hii. Atugie unga kwanza. Tuvute. Unaelewa?
Mm.
Tutia unga tuvute. Sasa Juma Gija Gija yeye ana mke unajua wake.
Mm.
Mimi nikachukua mifuko mitano.
Mm.
Nikamwambia bwana ya 2,000 2,000 10,000 bwana Juma hii yako hiyo nenda.
Yako.
Bwana Juma akafurahi sana. Mimi nikaitia uvunguni ile begi ile na kula unga tu. Navuta unga tunasubiri kukuche tukachenji. Yule yule sasa.
Mm.
Alo nani yule? Alo kataa kwenda kule.
Mm.
Akaniuliza vipi babu, ndo pale pale? Nikamwambia ndo pale pale kumitema. Ah. Sasa niko na wale watoto, akauliza hawa vipi, ambia ndio ndio nao kule, mimi nimekataa. Yule bwana akapanda zake darini, akatoa bunduki yake. Akajifanya ile bunduki anaisafisha safisha. Akazitoa risasi, kazipaka na mafuta, mara lenji, mara anakokotoa kokotoa, kotoa kotoa. Weki amekuwa wale watoto.
Watoto.
Wale watoto sasa mchecheto mavi yanawauma ndani. Unaona bwana. Mimi nikawauliza wale, sikilizeni. Pale mmeona kazi yote nimefanya mwenyewe. Nimevunja kila kitu, nimekuiteni twendeni, zameni, mmeshindwa, nimezama mwenyewe, kila kitu nimetoa. Hamna kitu chochote kufanya. Nikupeni bei gani bei gani, lakini mawazo yangu mimi na mawazo kwa pale bei gani 10,000 10,000. Nikupeni bei gani bei gani? Ah, jadi bwana, sikiliza bwana, kaka bwana mkubwa. Si tujue 5,000 5,000 tu. Kaona 5,000 5,000. Na mimi niliwapiga mahesabu haya.
10,000 10,000.
10,000 10,000. Ikabidi niwape 5,000 5,000 zao, shikeni hizi. Endeni. Sasa yule bwana mwingine yule ana chenji. Bwana jadi hela nyingi ulizowapa watoto, hela watoki nazo. Ah, hawatoki nazo vipi? Watoto na mchecheto yule mmoja kabisa arudishie hela yangu bwana. Jadi bwana hela niekee. Nimwekee tena hela yake.
Ndio kuchukua.
Atakuja kuchukua katika ile 5,000 yake akachukua 1,000 tu. Nikaona mbona unaita uoga sasa wewe, hata wewe ni ketu tujaji bwana. Sio bwana, sina la nje bwana, una la ndani, kumbe amupole bwana. Yule bwana mmoja sasa kutoka kutokana lake kabidi siku ya guluka udi mbio ndani. Kwanza bibi bwana kuta ngambia yake yeye. Wewe si nikataa pale kwenda. Hiyo yake yake bwana. Twende kusindikize, nikamshia paka chini. Kile na complain au kama mjaji wa pela kama hizo, nikamwambia sikiliza, mimi nitakupoza wewe.
Wewe wacha ondoke nazo.
Waache ndoto zao tu hao. Mimi wewe nitakupoza tu.
Nitakupoza.
Usikonde. Mbona bwana. Nikamwambiaje bwana K? Si wapo wala 5,000 5,000. Na wewe chukua 5,000 hii. Chukua na 5,000.
5,000.
5,000. Basi kama unao umeenda. Bwana K kachukua 5,000 lakini akawa yuko kinyonge sana.
Anaroa kwa nini?
Ana roho ya kwa nini? Na kweli mtu mwenyewe roho yake sio nzuri. Sio nzuri. Hata hivi ninavyosema kama ananisikia huko, anasikia mwenyewe.
Yuko bado Saudi.
Bado yupo South Africa. Sema ana roho moja sio nzuri roho yake kwa kweli binadamu. Ana roho moja ya kimaskini yani kusema.
Kwa jamaa tena kaondoka nazo zile za kwao 5,000 5,000.
Yule mmoja kaacha nimwekee, yule mmoja kabisa toke nayo nimemsindikiza. Kabila yule mwingine aje kuchukua tena. Kwangu hela yake nimewapa hela zao zote. Na mtu mwingine na bibi anaitwa Sobio. Huyo bwana ana mtindo kuja kununua unga kwangu. Na ananisapoti sana, ananunua sana unga kwangu na anavuta kwangu. Siku hiyo kaja nyumbani kwangu asubuhi. Mimi unga nishamaliza. Unanielewa? Afu shilingi yana. Na mimi ndo nishawasha gari, kanikuta juu nyumbani kwangu. Kanikuta niko ndani ya gari. Kanikuta ndani ya gari. Nishaiwasha ndinga. Yaani ndo natoka katika parking ile. Na yeye ndo huyo. Yaani kama bahati. Chanjaji vipi bwana? Nikamwambia hapo, angalia hali yangu nilivyo. Jadi mimi hata nistiri nani? Huku na huku analia. Ah. Na mimi nenda zangu Johannesburg. Nafuata unga na kurudi tu. Alo Swahili, nikamwambia wewe usitoke, kaa nyumbani kwangu hapo hapo. Watu hawana unga, mimi nawayunga kurudi haraka tuniuzie. Oh bwana Chanjaji hivi na hivi. Hivi na hivi bwana, mimi na roho. Nini nikiangalia, kweli bwana akiwaga na hela zake. Anavuta sana unga Kwangu.
kwangu.
Ngoja tu nimsaidie. Lakini sasa bali mimi na 200 200. Na huyu Nikimpa shilingi 60 anapata kete tatu. Lakini kete si shilingi 20 tu.
Mm.
Au vipi? Hela yangu mimi sitarudishia. Lakini hapo mimi na 200 200. Na huyu alosti yake alikuwa nayo. Msoni mpaka change huyu. Na hivi naondoka simuoni.
Mm.
Nikakuja kumuona jioni, kaletea hela yangu. Unaendelea kazi.
Mm.
Kasheshe inaanza sasa. Kaona ishaingia vishe. Vishe nitafanya nini la saba? Nikamwambia ingia ndani ya gari. Twende supermarket pale tuchange. Mimi kumkabidhi hela staki.
Utaki. Mm.
Buu mpaka katika supermarket. Nilipofika supermarket ule bwana wezi wako
Wafinga.
wafinga.
Ah.
Mara tumeingia pale, mimi naomba change, lakini watu wanahudumia hudumia.
Watu wengine.
Mara kaja mzungu pale, wazungu wa mashamba wale, kavaa kikaki kile cha bluu, najua ana kaki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ana kaki kaliweka hapa.
Mm.
Yule bwana Sobi ukaliona.
Mm.
Na mwana kachomoka, change mimi. Nikabidi nimpelela, sikaona huko hapa na hapa na kuangalia. Naona anavochange ile hela, anamzama ule mzungu.
Mm.
Naona kaichukua ile kaki. Ila kuchukua ile kaki mimi ikabidi nikimbie sasa.
Mm.
Nitoke nje ya supermarket. Nishaona ishakuwa decision sasa.
Mm.
Na yeye hana pa kutokea, mlango si ndio ule ule.
Mm.
Ikabidi naye atoke. Kutoka mimi nishaingia na gari na yeye kaingia na gari. Mimi nikaliwashandika baruti. Nimezunguka mtaa nyuma nimerudi nyumbani.
Mm.
Haya twende ndani, tumeenda nyumbani. Tumeenda nyumbani, kanigalia 200 yangu nimetia mfukoni. Chana kaki hilo. Kulichana kaki yule bwana akachukua 25,000. Ah! Afu lendi. Anaambia mimi unaona sijali. Basi ndio kwa mavumba yako haya. Unaona? Mimi nikamwambia sawa, sasa mimi namtizama.
Atanipa?
Atanipa au vipi au vipi? Nikamwangalia kahesabu hela yake 25,000. Mimi nimemwangalia tu, nimeshika tama tunamwangalia yeye. Atafanya nini? Bwana jamani, mbona katoa shilingi 10,000 katika ile
Mm.
25,000.
Mm.
Kanijia mimi. Mimi nisingepata kwa ajili yako. Chukua wewe 10,000. Nikaona
Yote?
yote hii. Kile kimoyo moyo.
Mm.
Mimi nikatia mfukoni. Nikamwambia haya inakuwaje sasa mimi naondoka zangu hiyo begi. Sasa bibi na ruhusu. Nikamwambia wewe hii 6 cylinder ile.
Mm.
Hiyo begi dakika 40 siku 30 ushafika.
Shafika.
Na leo Jumapili.
Mm.
Hamna hata magari mengi, mimi nakanyaga inavyokuwa, mwenyewe sijapona vizuri.
Mm. Mm.
Basi twende babu. Na hiyo 10,000 yangu niekee. Kabaki na 5,000 yake. Pale nimekanyaga mara hiyo begi hii hapa. Sijui kamata nani tu ile freeway.
Mm.
Hiyo hapo hiyo begi.
Mkanunua mkarudi zenu.
Tununue turudi.
Mm.
Tumenunua kwanza kule kule bidi apone kwanza.
Mm.
Kuna majumba kule kule ya Bongo washikaji.
Mm. Akapona.
Kapona vizuri, na mimi nipona vizuri. Akaniambia atakujipigia shopping, nikapeleka kwa Ethiopia kule kanunua majinsi nini, nguo zake za juu, nikarudi naye. Basi
Haya basi tuishie hapo, ukarudi naye. Watazamaji, msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia. Leo video zetu kidogo kwa kidogo zina hitilafu, mara upepo, mara taa, umeme unazimika unakuwaka, vitu kama hivyo, kwa mtusamehe jamani. Unajua tena umeme wetu wa Kitanzania tena, toka asubuhi kuwasha washa zima washa zima. Sasa uko na test mitambo. Okay, inshallah. Kwa msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Namba zetu za simu ni 0713 21 24 34 na namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Hizo namba ndio za kutucheki kwenye WhatsApp na kujoin na sisi pia. Kwa hiyo kwa leo tunaishi hapa, hatuna cha zaidi cha kusema, au kuna zaidi cha kusema?
Hamna kingine, kama kawaida ninawakwambieni tunga mtamu lakini wa uchungu.
Unga mtamu lakini wa uchungu na ni mbaya, usijaribu.
Wa uchungu. Yani na mbaya sana, na usijaribu wala ukautry wala ukauonja wala ukautest.
Basi kwa hiyo maneno ya Chanjadi anakuambia unga ni mtamu lakini ni mchungu, usijaribu wala kuutesti kwa sababu ukipiga pafu moja ndiyo mwanzo wa mapafu mengine, au sio?
Hivyo hivyo. Bala lake kubwa tena hatari kabisa, hatari yake sio ndogo, tena kubwa.
Hatari.